Mheshimiwa DC, Mheshimiwa Diwani, kwa kweli nimefarijika sana. Wakati tumekaa pale ofisini nawaambia sasa mtoke mkajenge haya madarasa, leo mmenishangaza. Kwa hiyo nashukuru kuona kwamba nina timu nzuri, timu ambayo inafuata maelekezo na inatenda. Darasa bora kabisa tunaliona, na leo mmenifurahisha, mmetambua ni kapu la mama. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kumpata rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Ndani ya kipindi kifupi tumeona namna mama anapopambana kuhakikisha kwamba maji yanapatikana, barabara zinapatikana, madarasa yanapatikana, umeme unapatikana kwa nguvu zote. Sisi ni mashuhuda. Mimi nimekuwa DC miaka 9. Nimekuwa RC, huu ni mwaka wangu wa 4. Katika kipindi hichi nimeona fedha nyingi zinakuja kwenye halmashauri zetu kuliko kipindi kingine chochote. Kwa hiyo tunachotakiwa sisi nini tumlipe mama ni kuhakikisha hao watoto wanakuja kweli shule, wanasoma na wanafaulu vizuri. Mkoa wetu wa Iringa ni mkoa wa taaluma. Tuna vyuo karibia 5 vyuo vikuu, tuna vyuo hivi vya kati 9. Kwa hiyo tunategemea wakitoka hapa ndio waende wakajaze vile vyuo kule. Juzi tumeshuhudia majibu ya darasa la 7 yametoka. Mkoa wetu umekuwa wa pili Tanzania. Kwa hiyo watoto wetu wana uwezo mkubwa wa kusoma. Kwa hiyo sisi tupambane. Msaragambo wenyewe ni kuhakikisha madarasa yapo, lakini hao watoto mpaka tuwaone wamevaa majoho. Sasa hivi elimu ya kidato cha 4, elimu ya kidato cha 6 haitoshi kwa mabadiliko haya yanayoendelea. Kwa hiyo ndio maana mnatuona mimi niko na kamati ya ulinzi na usalama, Mheshimiwa DC yuko na kamati ya ulinzi na usalama. Huu ndio usalama namba 1. Ukiwa na raia waelewa, jamii yako inakuwa tulivu. Lakini ukiwa na raia wepesi kudanganywa, basi ni wepesi kuanzisha vurugu. Kwa tunaposema elimu ni jambo kubwa sana kwenye mustakabali mzima wa usalama wa nchi yetu. Lazima tuhakikishe watoto wetu wanasoma.
Toka tulikotoka mpaka hapa, nikuhakikishie mkuu wa mkoa, utekelezaji wa ilani umeenda vizuri. Madarasa yote yamejengwa kwa mtindo mmoja, kwa ubora mmoja. Kwa hiyo sisi tunaendelea kuwatia moyo serikali na viongozi wote wa serikali, tuendelee kutekeleza ilani ya uchaguzi ili malengo na makusudi ya Mheshimiwa Rais kutoa fedha ya kuhakikisha kwamba wanafunzi tutakapokuwa tunasajili ile registration, tutakapokuwa tunasajili mwezi wa kwanza, wote hawatakosa nafasi.
Kwa niaba ya wananchi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sisi huku kwetu vijijini kipindi kama hiki ndio huwaga michango. Unachangisha wananchi, jinsi tupe kibali tuchangishe tujenge haya madarasa. Kwa hiyo sasa hatuchangishi kwa sababu rais anatoa fedha. Lakini katika wakati huo ametusaidia fedha ili tujenge madarasa mazuri kama haya, kama taarifa inavyojieleza, ili watoto wapende mazingira ya kusomea. Huwa tena ni kipindi cha kununua pembejeo kipindi kama hiki. Sasa Samia alichotusaidia ni kutupa hela ya madarasa, lakini kupunguza mbolea ya ruzuku, tunapata mbolea ya ruzuku. Uone namna gani sasa wananchi wamepunguziwa mzigo na Mheshimiwa Rais.
Faida ya mradi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mradi huu utasaidia mambo yafuatayo. Ya kwanza, kupunguza mrundikano wa wanafunzi madarasani na kupata fursa nzuri ya mwalimu kuwafikia wanafunzi wakiwa wanafundishwa darasani kiurahisi. Ya pili, kutoa ajira za muda mfupi kwa mafundi zaidi ya 9 toka tuanze. Ya tatu, wazabuni kufanya biashara ya uhakika na serikali kwa kuuza vifaa vya ujenzi. Ya nne, kuboresha mazingira ya shule kwa ujumla pamoja na kuwa na jengo jipya. Lakini ya tano ni kutekeleza ilani ya chama tawala, Chama cha Mapinduzi.